Mambo vipi Pacha?
Poa vipi ndugu?
Fresh kabisa, unajisikiaje?
Alhamdulillah.
Naona uzi umenyooka kabisa.
Bwana, ya, safi kabisa.
Kujiandaa lini hiyo dabi ya tarehe 1 mwezi wa 3?
Unajua kwanza hebu ambie mashabiki wote wa Simba. Nimeona wanafurahia kukutana na Yanga. Unapoizungumzia Yanga, Yanga wenzetu wako bora.
Niambie.
Yanga wana timu bora kuliko sisi.
Ya kweli?
Naona mashabiki wengi wa Simba wanatamani kukutana na Yanga. Na hili jambo baya. Unajua unapozungumzia Simba sasa hivi, Simba haina muunganiko. Tuna wachezaji wazuri tumesajili, unaweza kuona tumemsajili Labase, kuna Aura, kuna mchezaji huyu wa Sejona Jeruti, na wachezaji wazuri, lakini so far bado timu yetu inakata moto, hususan kipindi cha pili. Timu bado haina chemistry ambayo ni muunganiko wa ukweli kabisa. Unapoiangalia Yanga, Yanga wanacheza kitimu. Yanga wanacheza dakika ya kwanza mpaka dakika 90 bila kuchoka. Na Yanga wana wachezaji bora ukilinganisha na sisi.
Ila mashabiki wanasema Simba gari limewaka sasa hivi. Kina Gwe pale wapo, akina Oura, Loemba wanafanya vizuri kabisa. Mchezo wenu wa mwisho wa makundi mmeweza kupata ushindi pale katika dimba la Mkapa.
Unajua unaponioji mimi nimenyooka. Wapo machawa ambao watakwambia sisi tuna timu bora. Dada yangu, unaposema sisi tuna timu bora, timu bora kwa kipi? Unaweza kuona tunaifunga KMC, tunajisifu tuna timu bora, tukutane na Yanga. Hawa Yanga wametufunga mara 6 mfululizo. Of course Yanga wana timu bora kuliko sisi. Unajua mashabiki, nimeona mashabiki wengi wa Simba wanasema Yanga wametolewa katika haya mashindano, na huu ndio ukweli. Lakini Yanga amekutana bahati mbaya, amekutana na Al Ahly, amekutana na FAR Rabat ambayo ni matajiri wa Morocco. Unaweza kuona Al Ahly ni bingwa wa CAF Champions League. Umeelewa? Katika timu bora huwezi kuiacha Al Ahly. Ili kundi ambalo lingekuwa tungepangiwa sisi Simba, angekuwepo ndo Yanga, Yanga angeongoza likundi. Hawa Stade Malien wabovu, wangekutana Yanga, Yanga angeshinda hapo hapo kwake. Unajua, hebu ambie mashabiki wote wa Simba, tusitamani kukutana na Yanga. Hawa Yanga watatuziba midomo.
Sasa mtafanyaje na tarehe ndo tayari ishapangwa ratiba?
Unajua, ndio maana mimi nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wa Simba. Kwanza mechi imepelekwa Guantanamo. Unapozungumzia Guantanamo Bay, ule ni uwanja wa moto. Wanasema kuna jeneza moja la kuingilia, hakuna kutoka. Ni gereza. Of course Yanga kule ule uwanja wanapata matokeo, ule uwanja unawabeba, ile ndo ngome yake, wameshakufa wengi. Wana Simba tusikubali kwenda kwenye ule uwanja.
Muende wapi sasa?
Niwaambie mashabiki wenzangu wa Simba, hebu tuandike barua, tuwaombe TFF na bodi ya ligi tugome kwenda kwenye ule uwanja, tucheze mechi hapa Benjamin William Mkapa.
Mgome kwa mara nyingine.
Unajua unapoenda Guantanamo Bay, tanuri la moto, uwanja ambao Yanga unamfeva kwa aina moja au nyingine.
Yaani michezo mingine mlifungiwa wapi?
Kidogo ukicheza Benjamin William Mkapa, ule uwanja kidogo unatubeba.
Mchezo wa mwisho mlifungiwa wapi Pacha?
Mchezo wa mwisho ule tulifungia wapi?
Mkapa.
Kwa Mkapa. Of course sawa, lakini unapozungumzia Guantanamo Bay, walichokifanya Yanga kipindi hiki tunaogopa. Yanga wamefanya kitu bora Guantanamo Bay, huo ndo ukweli. Wana nia gani kutupeleka sisi pale?
Uwanja una matumizi mengine tarehe hiyo.
Ndio maana nasema na sisi tutumie kauli ya tuchezi na sisi tugome ili ipelekwe mbele. Unajua mashabiki wengi wa Simba tunatamani tuifunge Yanga. Ndio matamanio yetu, lakini je, tuna timu ya kuifunga Yanga? Muunganiko hatuna.
Sasa hapo ni timu au kiwanja Pacha? Hem, tuweke vitu viwili sawa hapa.
Kwanza hatuna timu ya kuifunga Yanga. Wachezaji wetu hatuna muunganiko. Tunakata moto of course. Na vile vile tunapopelekwa Guantanamo Bay, shida juu ya shida, moto juu ya moto. Tunakutana na timu bora, tunakutana na timu ambayo inacheza dakika kwanza mpaka dakika 90 bila kukata moto, na vile vile tunapelekwa kwenye kiwanja cha machinjio.
Sasa muunganiko wa timu utakaa vizuri sasa hivi kama jana hivyo mmecheza mashindano ya CRDB, lakini pia mtakuja kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, muunganiko hautokaa sawa tu Pacha.
Na ndio maana nakwambia mimi nimenyooka. Ukitaka nipinde mimi sipindi. Mimi nimenyooka. Unajua jana wote tumeangalia mechi. Tumeshinda magoli 3. Lakini jana tumecheza na wakulima. Tumecheza na timu ambayo yule kocha akwambia vijana wangu wanalima mboga mboga.
Leo hii mimi nilitegemea tutawafunga 7 wale. Nilitegemea tutawafunga 5. Tunapowafunga magoli 3. Tena wale vijana walifika golini kwetu. Walikosa umakini tu. Ile mechi ilikuwa inaisha 3-3. Kama wangekuwa wale makini. Unapocheza na timu ya wakulima namna ile, ukastruggle, hujatengeneza nafasi ambazo unasema kwamba utofauti wa daraja, alafu unasema tukutane na Yanga, wanaenda kutupiga panapouma, wanaenda kutuziba midomo. Na ndio maana nasema mashabiki wenzangu wa Simba, hii habari ya uchawa ya kusema kwamba waje Yanga tarehe 1 tuachane nao, hawa wenzetu bora, hawa wenzetu wana timu bora. Unajua ifike wakati tuseme kweli, tunapoleta uchawa kuna mashabiki wako mtaani wanaumia. Mimi nikikaa hapa nikikwambia kwamba tutaifunga Yanga, kuna mashabiki wanazimia uwanjani, watakuja kwamba Yanga atafungwa, Yanga leo hii tutamwadhibu. Kumbe ukweli hauko hivyo. Hao wenzetu wana timu bora. Unajua ili tuifunge Yanga inabidi tufanye mazoezi ya kutosha. Simba kumfunga Yanga ni jambo gumu kuliko kumfunga Mwarabu.
Ila safari hii uwanja pale pale tu Guantanamo.
Ndio maana nakwambia Guantanamo ni kiwanja cha kifo.
Ndio mjiandae sasa.
Unapozungumzia Guantanamo unazungumzia ni tanuri la moto.
Pacha, vipi kama mkienda pale kupata matokeo?
Unajua tuwe wa kweli, mpira unadunda of course. Nasema matumaini yetu mfunge Yanga. Mashabiki wote wa Simba tunatamani tumwazibu Yanga pamoja na mimi. Unajua matamanio na uhalisia vitu viwili tofauti. Tunataka tumfunge Yanga, uwezo tunao, timu ya kucheza nao dakika 90 tunao, na ndio maana naambia mashabiki wenzangu wa Simba tugome ama tuandike barua kuwaomba TFF kwamba hii mechi ipeleke kwa Mkapa ama ipelekwe mbele mpaka pale tutapokuwa bora kukutana na Yanga.
Yaani Yanga wasubiri mpaka mtakapokuwa bora.
Tugome. Mbona Yanga waligoma wakafanikiwa? Yanga walivyosema wachezi si walifanikiwa?
Sasa hamkuja uwanjani?
Na ndio maana nasemaje, na sisi tutumie kauli mbiu hatuchezi. Kuwakimbia hawa unaambiwa heri ya lawama kuliko fezea.
Pacha, uoga huo.
Unajua tumefungwa mara 6 mfululizo, watatufunga mara 7.
Sio uoga huo.
Unajua sasa hivi ule upinzani Simba na Yanga hamna. Sasa hivi imebakia ni utani wa jadi. Unapozungumzia kutakuwa vipi na upinzani wakati,
Wewe Gwe humwamini kabisa.
ndio maana kama nilivyokuambia awali,
Kuna Triple C.
tuna wachezaji mmoja mmoja wazuri, lakini mchezo wa mpira miguu unategemea chemistry ya team, teamwork. Umeelewa? Watu wa mpira wananielewa mimi nasema nini. Lakini huwezi ukawafunga Yanga kwa kumtegemea Gei ama Liemba, mchezaji mmoja mmoja. Brother Pacome anacheza, anaanzia bench, lakini Yanga anapata magoli mawili. Na huwezi kuona tofauti kama kuna Pacome au yupo Pacome. Na hii tabia ya kumfananisha Pacome na wachezaji wetu tuache. Ujue mimi nimenyooka. Tulimfananisha Pacome na Mpanzu akambwaga, bado Pacome kawa bora. Tulimfananisha Pacome na Morris Abraham, bado Pacome kawa bora. Tulimfananisha Pacome na Chama, huyo Chama mwenyewe akamfuata Pacome na bado kila mtu kilichotokea kila mtu kaona, bado Pacome kawa bora. Sasa hivi nimeona mashabiki wenzangu washaanza wanamfananisha Pacome na Aura. Huyu Pacome wamwache apumzike, huyu Pacome wasimchoshe. Unajua ifike wakati tukubali mchezaji bora ni bora tu, umeelewa? Na mpira hauchezwi kwenye siasa, mpira sio uchezwi mdomoni. Na ndio maana mimi niwaambie mashabiki wenzangu mashabiki wa Yanga, umeelewa? Wanapotuona sisi tunapopata shida upande huu wa uongozi, wasikubali kumpoteza Engineer Hersi. Huyu engineer, unajua, ndio maana mimi kuna nilizungumza tubadilishane uongozi.
Na nyie si mna Mangungu?
Yanga wamchukue Mangungu, si tumchukue engineer. Kwa sababu sisi tunaposema kwamba engineer Mangungu anatumiza, mashabiki wa Yanga wanamtetea. Basi tubadilishane uongozi. Na ndio maana mimi nasema nitumie fursa hii kuwaomba TFF wamwambie uinjinia na GSM waende Arabuni huko wakatafute timu yote wadhamini, umeelewa? Au hata Uingereza. Hii ligi ya kwetu wanatuumiza. Hawa ujue sasa hivi Simba na Yanga hakuna tena upinzani. Uwepo hawa jamaa kwa sababu hao wamenyoka.
Wewe Mangungu mkubali kabisa.
Hawa GSM na engineer wamenyoka. Unajua Hii ligi yetu ishazoea ujanja ujanja. Avyo wanapokuja kiongozi ananyoosha mambo. Ndio maana huyo mara yake hii anachukua ubingwa mara tano mfululizo. Anachukua ubingwa mara nne mfululizo. Umeelewa? Anaua kabisa ile dabi. Kwa so far huyu engineer akatafute timu huko Uingereza ama Arabuni ili afanyaje? Adhamini kama wengine.
Tumalizie katika mchezo unaofuata. Msimamo wako bado uko hapo hapo?
Hii mechi ya dabi, unajua tuwe wa kweli. Tuwe wa kweli. Uwezo wa kucheza na Yanga hatuna. Umeelewa? Mimi sipo tayari kusimama hapa ni kwamba tutamfunga Yanga. Wakati nikiangalia timu yetu bado haina uwezo. Mashabiki wenzangu wengi wa Simba pamoja na mimi tunatamani tumfunge Yanga. Tunatamani tumwazibu Yanga. Ndio matamanio yetu, lakini je, uwezo tunao? Tuna uwezo wa kumfunga Yanga? Yanga wana timu bora. Umeelewa? Tupate muda, tuandae timu. Umeelewa? Hawa wachezaji ambao tuliwasajili bora hawa waungane, tupate muunganiko ndo tukutane na Yanga. Lakini tunaposema kama tutamfunga Yanga, huu ni uchawa. Ili jambo walifai. Hawa watatupiga panapouma. Hawa watatuziba midomo.
Haya bana, mimi niseme asante.
Asante.